Taifa linapoelekea kwenye uchaguzi mkuu na siasa kupamba moto,
Yesu mwami Yesu echomiwe.
baadhi ya vijana hapa nchini haswa wahudumu bodaboda wanasema wanaonekana wakitumika vibaya na wanasiasa.
Na wajue kwamba sisi pia tuko na familia na wengine tuko na mapikipiki za kulipa loan, wengine wako na pikipiki za kukodesha, wanalipa kwa siku shilingi 300. Taka kwenda rali, wanakuja wanakusanya mabodaboda wawe mbele wakipiga honi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ikifika baada ya rali zao, wameingia kwa magari, wameenda makwao, wanakula kwao vizuri, na sisi wametuacha bila hela yoyote mfukoni.
Sasa viongozi wa wahudumu bodaboda James Baraza na Peter Juma kutoka kaunti ya Busia wamejitokeza kuwaonya vijana dhidi ya kutumiwa vibaya na wanasiasa.
Tunaomba bodaboda wawe makini sana na wao wanasiasa wanapokuja kuwatumia kwamba twende labda twende mahali tusiwe furugu. Sisi mara hii tumesimama kidete, hakuna siku tatumiwa na mwanasiasa kwenda kusoa furugu. Sisi tunataka siasa ya amani.
Ili bodaboda wakuwe mbele katika msafara yao wakipiga horn twi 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 twi, lakini dakika mwisho pia wanawachwa tu namna hiyo kwa baada ya kutumiwa. Yaani tumegeuzwa kama tishu, tunapanguziwa na kuwachwa mahali hapo.
Kulingana na viongozi hawa, imekuwa ni mtindo kwa vijana hao kutumika katika misafara ya kuwasindikiza na kuwashabikia wanasiasa huku wakiacha shughuli zao.
Mimi nilikuwa naomba sana sana sisi vijana wa bodaboda tuko na kura mingi, tafadhali wanasiasa msitutumie vibaya, kwa sababu mkitutumia vibaya hata sisi tutaona ni nani anatutumia vibaya na ni kura yetu tunapaswa kuweka wapi.
Caro Christopher, Undugu TV.